Ungua moto wa damu ya Yesu. Ungua moto wa damu ya Yesu. Kupitia, ndio kusema kwamba kupitia sadaka ya damu ya Yesu kila uhalali wa mimi kufungwa unaondoka. Naongea na watu hapa. Natamani mimi mnaniangalia huku mbele. Naongea na watu hapa. Wangapi naongea nao hapa? Narudia. Kupitia, nafafanua sentensi ambayo tayari umeshaiandika. Kupitia damu ya Yesu unapewa uhalali wa kutokushikiliwa na kifungo chochote hata kama ni halali. Sasa inawezekana kwenye familia yenu ni watu wa mizimu. Kama ni watu wa mizimu, maana yake familia ile lazima ifungwe kwenye maagano ya kishetani, lazima. Maana yake huo ni uhalali unao wa kuishi hivyo, kwa sababu ndugu zako, watangulizi wako walitoa maisha ya wanafamilia au damu ya wanafamilia kwa mizimu. Kwa hiyo una uhalali wa kuishi katika mazingira ya kifungo, huo ni uhalali. Lakini pamoja na huo uhalali, kupitia damu ya Yesu inayo nguvu ya kuvunja uhalali huo wa mimi kushikiliwa na kuachiliwa tena huru mitaani. Sisi naongea na watu mnanielewa ninachokizungumza. Watu wanielewi hivi. Damu ya Yesu ina nguvu. Hata kama kuna zuio utaolewa. Ukiamini utaolewa.
Amen.
Damu ya Yesu inayo nguvu. Ukiamini na kuitumia, hata kama una ugonjwa ambao hauna dawa, utapata dawa na utaendelea kuishi. Sijui naongea na watu wangapi? Damu ya Yesu ina nguvu. Ukiamini, hata kama umeambiwa Bwana hautaweza kuzaa. Dada mmoja alinipigia jana tu, yuko Arusha. Katika safari ya mapito yake yote nimekuwa nikishiriki kila hatua. Kanipigia wakati fulani, kaniambia sasa nimeambiwa, alizaa mtoto wa kwanza, baada ya hapo akaambiwa kisukari, hutaweza kuzaa kabisa. Kaingia kwenye maombi. Tulipoingia tukasema kwa damu ya Yesu utazaa tena. Baada ya hapo naendelea ujauzito. Lakini hospitalini walikataa. Akaenda kwenye hospitali hiyo hiyo, ndio nenda kwa hospitali hiyo hiyo aliyokataza kujifungua. Alipofika, tulikwambia, twende basi. Yeye akaambia najifungua kwa jina la Yesu. Baadaye wakapima sasa anaenda operation. Kanipigia simu akasema uende operation. Nikamwambia Mungu acha kututania. Wataka tuwaibikie hapo hospitalini? Walikataa. Nataka tuwadhihirishie yuko Mungu ambaye wao wakikataa yeye anasema ndio. Haiwezekani maadui zetu waliokuwa kinyume cha kauli yetu washinde mbele ya macho yetu. Haiwezekani. There is no. Hapana. Hapana. Hebu sema hapana. Hey! Unakubali kirahisi tu naonewa onewa tu, hamna. Aonewi mtu hapa. Hebu jipige pia kifua, sema aonewi mtu hapa. Sema na ubabe ninao kwa damu ya Yesu. Hey, wewe unaonewa unakubali kirahisi. Kuna kukosa mtu hapa, hamna kupoteza hapa.
Amina.
Amina au hamna? Haya. Basi akaniambia, nikaomba kwa simu za Mungu unayeishi usituaibishe. Kama leo umetuita na ijulikane kupitia hili. Unajua madhihirisho ya huduma ndiye anaonyesha mtu ameitwa au namna gani. Kamwambia Mungu hivi. Baada ya muda akanipigia, nimeenda chumba cha operation, daktari amekuja akakuta sawa. Mbona ndio kujifungua kawaida muondoeni. Ananiambia hapa tayari nimerudi kwenye wodi ya kawaida. Na hapa ninapoongea nimetoka kujifungua dakika 2 zilizopita. Hebu sema imeisha hiyo. Sema imeisha hiyo. Hata wewe kwa damu ya Yesu iishe hiyo. Kila aina ya zuio waliosema hapana kwako pia liishe. Andika imeisha hiyo. Hebu jitingishe, sema siaibiki hata kidogo. Kwa damu ya Yesu siaibiki hata kidogo. Mtingishe na jirani yako, mwambie hutaaibika. Mwambie acha kuzubaa, hutaaibika. Damu ya Yesu inakusaidia. Makofi mengi kwa Yesu.